Ni jambo la kumshukuru Mungu, mwisho wa mwaka huu nimetoka, nimeumia mguu na mbavu, lakini nimetoka ajali, nimepata ajali sasa hivi asubuhi, watu akanitoa kafara, lakini namshukuru Mungu, mtoto wa nabii mkuu, nimetoka. Kile ndio kama ulivyoona hivi, kutoka mpaka breakdown. Hatari. Asubuhi nilikuwa natoka kanisani lakini kama mnavyoona bwana, hivi ni hatari. Nikasema leo nisipande gari la upako BMW ya baba, nipande gari yangu bwana Brevis. Hichi ndio kilichotokea. Walitaka nitoe kafara, lakini alhamdulillah bwana niko vizuri.
Kama wewe unzulika.
Bwana leo nilisema ngoja nijaribu nini. Sasa poleni sana.
Ngoja. Usasubiri. Mbili. Ishaning'inia.
Da.
Hapa shusha kidogo kule. Shusha kidogo pale, ona shusha kidogo. Pale ona nyasi. Kidogo. Gari moja unataka toa. Shusha kidogo. Kidogo. Ah, yani legea ili sipeleke kule. Kidogo tu. Pale. Takutana.
Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Kama unavyoona bwana, ni kwamba hiyo ni ajali ambayo ameipata mkali wenu, moja kati ya makomedian maarufu sana hapa Tanzania, na hii issue bwana imetokea siku hii ya leo ikiwa ni Jumapili tarehe 18 bwana, na ni issue ambayo kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha. Kama unavyoona ni kwamba kwa bahati mbaya mkali wenu bwana amepata ajali na gari yake hiyo hapo aina ya Brevis number C, na alikuwa anatoka kanisani kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyoelezea, kama hapo ulivyosikia hapo katika video hapo mwanzoni, yeye mwenyewe ameelezea kitu ambacho kimetokea ni kwamba alikuwa anatoka kanisani, lakini Mungu amemsaidia amepona. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba mkali wenu bwana alipata nafasi ya kwenda kule kwa Nabii GeorDavie ambaye yuko Arusha, ambapo GeorDavie alimkabidhi gari aina ya BMW. Tunafahamu kabisa kwamba mkali wenu bwana alipewa gari aina ya BMW, na baada ya kupewa gari ile ni kwamba aliambiwa tu kwamba aitumie kwa ajili ya matumizi tu ya kila siku, lakini kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba ile gari ya BMW bwana siku hii, nadhani siku hii ya Jumapili hakutoka nayo, akaamua atoke na gari yake hiyo hapo aina ya Brevis, ambapo kwa bahati mbaya ndo hivyo tena akapata ajali. Na yeye mwenyewe pia ameelezea kwamba ni kitu ambacho hakutegemea kama kitatokea. Aliamua tu atumie gari hii kwa ajili ya kwenda kanisani na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya wanasema kwamba ajali haina kinga, na hicho ndio kitu ambacho kimemkuta. Na kwa mujibu wa yeye mwenyewe mkali wenu ameelezea kwamba ilikuwa ni bahati mbaya na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba ametoka akiwa salama kabisa, sema tu ana maumivu sehemu ya zambavu. Na yeye mwenyewe anadai kwamba, na sasa hatujajua kama yuko serious au alikuwa anatania, kwa sababu tunafahamu kwamba mkali wenu ni comedian. So amesema kwamba watu walikuwa wanataka wamtoe kafara, lakini kwa bahati nzuri kwa vile yeye ni mtoto wa nabii mkuu GeorDavie, basi amenusurika katika ajali hiyo. So hatujajua kwamba kwa upande wa GeorDavie yeye kipi ambacho amezungumza baada ya kupata habari kwamba kijana wake amepata ajali, lakini yeye mwenyewe mkali wenu ndo amesema tu kwamba baada ya kupata ajali hiyo ni kwamba wamesogea wale watu, wamesogea trafiki na vitu vingine kama hivyo, kama unavyofahamu taratibu za barabarani zilivyo. Kwa hiyo breakdown ilikuja pale kwa ajili ya kumburuzia au kumtolea hiyo gari hapo kwenye mtaro iweze kwenda kituoni kwa ajili ya kufuata taratibu nyingine na mambo mengine yafuate. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba mkali wenu hajazungumza kwamba kuna tatizo lolote ambalo limetokea jingine, labda kwa vile kwa mfano labda kama vile labda mtu mwingine ambaye amejeruhiwa, labda alikuwa na abiria au alikuwa na mtu kwenye gari au kuna mtu kamgonga au vinginevyo. Hapana, mkali wenu hajaelezea hayo, na pia vile vile hajaelezea kwamba alikuwa labda amelewa, kwa sababu kuna watu wameshaanza kuweka comment pale kwamba vijana acheni pombe, yani mkali wenu alikuwa amelewa na vitu vingine kama hivyo, lakini inavyoonekana ni kwamba yeye mwenyewe hajafunguka kuhusiana na hayo mambo. Kwa hiyo hajazungumza au hajawekwa wazi kwamba kuna mtu labda amedhurika, Labda mtembea kwa miguu, baiskeli au gari nyingine ambayo amegongana nayo. Hapana, ni kwamba yeye mwenyewe tu kwa bahati mbaya amekosea hapo. Alikuwa nadhani labda anataka kuingia kutoka barabara kuu aingie kidogo mtaani huku kwenye service road huku pembeni, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo tena gari ikaingia mtaroni. Sasa hatujajua kwamba ilifeli breki, ni tatizo la breki au ni nini hasa, au steering ilizingua au ni yeye mwenyewe tu labda hakuwa makini, bado hajazungumza. So tutalifuatilia hili swala kwa ukaribu kabisa ili tuweze kufahamu chanzo halisi cha haya yote ni nini. Lakini kwa mujibu wake yeye mwenyewe mkali wenu anadai kwamba watu bwana walitaka kumtoa kafara, ukizingatia huu hapa ni mwisho, ni mwishoni mwa mwaka, huku hii ni Disemba bwana. Hii ni Disemba na yeye mwenyewe amedai kwamba watu bwana walitaka kumtoa kafara, lakini kwa bahati nzuri ndo hivyo amenusurika. So ni kitu kwanza kabisa ni kitu cha kumshukuru Mungu kuona kwamba ametoka salama, kwa sababu tunafahamu kabisa bwana siku hizi bwana ajali hizi hususan Disemba hii kweli ajali zinakuwaga ni nyingi na hatujajua sababu ni nini, lakini watu wengi sana wamekuwa na imani hivyo kwamba kuna mambo ya kafara na vitu vingine kama hivyo mwishoni mwa mwaka. Lakini all in all ni kwamba tunashukuru tu Mungu, kijana ametoka salama na ye mwenyewe ameelezea hivyo. Sasa watu wengine katika comment section hapa kwenye comment section hapa watu wengi sana wamekuja kutoa maoni yao. Kwa mfano kuna baadhi ya watu wanadai kwamba vijana punguzeni pombe, kama vile Lukamba amekuja kucomment hapa kwa mkali wenu kwamba apunguze pombe. Mr Pimbi naye pia ameposti hii kwa ajili ya kumpa pole mkali wenu kwa kitu ambacho kimemkuta. Lakini pia vile vile tumeona kuna baadhi ya watu wanadai kwamba kama mkali wenu alikuwa na BMW ambayo alipewa na Geodevi, kwa nini hajaitumia? Watu wanasema kwamba hawezi kuitumia ile gari kuiendesha kwa sababu gharama za mafuta ziko juu. Yani gari ile BMW inakunywa sana mafuta tofauti kabisa na hii Brevis. Japokuwa Brevis nazo pia zinakunywa mafuta, lakini naona hapa watu wanasema kwamba Brevis kidogo ina uafadhali ukilinganisha na ile ndinga ambayo amepewa na Nabii Mkuu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba mkali wenu ameshindwa kuitumia ile gari kutokana na unywaji wa mafuta, kwa hiyo ameamua atumie Brevis, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo tena mambo hayo yamemkuta. So all in all ni kwamba kama unavyoona bwana mkali wenu nadhani amepata ajali, na kitu kizuri ni kwamba kuumia, ametoka tu kama alivyosema kwamba ana maumivu tu ya kwenye mbavu na vitu vingine kama hivyo, lakini hakupata ile serious injury kwa kivyovyote vile. So yuko poa kabisa, he's all good na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni nini hasa chanzo cha ajali hii, kwa sababu yeye mwenyewe mkali wenu hajasema chanzo cha ajali hii ni nini, lakini yeye mwenyewe tu amegusia kusema kwamba hapo alipo baada ya kupata hiyo ajali alikuwa na shilingi 70,000 tu, lakini breakdown alivyokuja bwana kuitoa hiyo gari kuipeleka eneo husika, anatakiwa alipe takriban 500,000. Hizo ni gharama za breakdown kuburuza hiyo gari kuipeleka eneo husika, lakini kwa yeye mwenyewe amedai kwamba alikuwa na 70,000 tu na vitu vingine kama hivyo. So all in all ni kwamba yuko poa. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba sababu ya chanzo cha ajali hii ilikuwa ni nini kama unavyohisi au labda ulishuhudia, unaweza ukatokea maoni yako hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.